Haya, tuanze.
Sura ya pili. Mangwasha alijulikana kama mwenye bidii na ari kubwa ya maendeleo. Masomo yake yalifika ukingoni alipomaliza kidato cha nne. Hata hivyo, bado alikuwa na hamasa kubwa ya kuendelea na masomo. Kwa hivyo, alifaulu kumshawishi baba yake, Mzee Shauri, ampe ruhusa ya kuendelea na masomo. Ijapokuwa hakupata alama zilizomwezesha kujiunga na chuo kikuu, alijiunga na chuo cha uhazili kwa Mtegoni. Alihitimu na kuajiriwa mjini Taria katika ofisi ya Chifu Mshabaha. Alikuwa msichana hodari sana katika kazi, akapendwa na watu aliowatumikia. Alikuwa wa kwanza kufika afisini lakini wa mwisho kuondoka. Aliwatumikia watu kwa moyo mkunjufu. Hakuna aliyefika afisini mwake akatoka na manung'uniko. Huduma zake zilisifika kote mjini Taria. Utiifu na uaminifu wake ulimwezesha kupandishwa cheo hadi kufikia gredi ya juu kabisa ya uwaziri. Mangwasha alikuwa msichana mwenye umbo la kupendeza. Kila alipocheka, mwanya mwembamba kinywani uliitikia kicheko hicho. Alikuwa na uso wa duara uliopambwa kwa macho ya chawa. Midomo ya mviringo ilikaa vyema juu ya kidevu cha kupendeza. Kichwa chake kilitulia vyema juu ya shingo iliyonyooka. Nywele zake nyeusi na nyororo zilihudumiwa vyema. Hazikuwa na dalili ya ukoko wala msukano ya kuudhi. Alikuwa na mazoea ya kuzifunga tuta moja ambalo aliremba kwa vibano vya rangi mbalimbali. Vibano hivyo pia vilitegemea nguo na herini alizovaa. Akivaa kibano chekundu, herini zitakuwa nyekundu pamoja na gauni alilovaa. Mangwasha alikuwa si mweusi si mweupe, si mrefu si mfupi. Alikuwa mtanashati na mwenye umbo lililovutia, sawa na tabia yake. Karibu na afisi ya chifu kulikuwa na jumba kubwa la ghorofa tano lililokuwa makao ya idara kadhaa za serikali. Mojawapo ya idara hizo ni ile ya maji. Idara hii ilihusisha maafisa waliotekeleza nyadhifa mbalimbali. Hapa ndipo Mrima alipofanya kazi kama karani. Alikuwa kijana mcheshi na mwenye bidii sana katika kazi yake. Alivalia nadhifu. Kila wakati alivaa suti ambazo alizobadilisha kila uchao. Kwa ufupi, alikuwa kijana maridadi aliyevutia wengi kutokana na tabia na uadilifu wake. Alikuwa wa kwanza kufika afisini na wa mwisho kuondoka. Aidha, aliwahudumia watu kwa ukarimu na unyenyekevu. Wafanyakazi wenzake walimpenda kutokana na uchangamfu, ucheshi na umaarufu wake kazini. Alikuwa mcheshi ambaye alikosekana kazini mwake, watu walilalamika. Mrima alikuwa akizuru afisi ya chifu kila wakati kutokana na kazi yake. Ni hapa alipokutana na Mangwasha kwa mara ya kwanza. Aliinukia kumpenda sana msichana huyu ambaye pia alikuwa karimu na mchapakazi. Aghalabu walikutana kwenye mkahawa mmoja maarufu uliojulikana kama Mpenda Bure. Mkahawa huu ulimilikiwa na mzee mmoja mfanyabiashara tajiri aliyeitwa Sagilu. Huyu alikuwa rafiki mkubwa wa Mtemi Lesulia. Kutokana na urafiki shadidi huu wao, Mtemi Lesulia alimfanya kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato katika nchi ya Matuo. Mtu anapomtazama, kitu cha kwanza kuona ni shakata nyeupe pepepe mithili ya theluji. Sagilu alikuwa na tabia ya kubadilika badilika kama rungu. Wakati mwingine alionekana mtanashati na Maskini. Alikuwa katili kwa wale waliokinzana naye kibiashara. Alijaa ukiritimba na hakutaka wengine wampiku kwa lolote. Kwa wale waliomshinda kwa werevu, aliwafanya hila, mizungu na visanga hata kuwafilisisha kabisa biashara. Hata hivyo, kuna wale waliompiku kwa mengine kama vile busara ya maisha. Hawa aliwazuga, akawatia mfukoni kwa kutumia pesa nyingi alizokuwa akivuna. Ilitokea wakati mmoja akafanya usuhuba na kidosho wa hapo mjini Taria. Mrembo huyu aliyejulikana kama Siyaba alimpenda Sagilu, si kutokana na umbo au tabia yake, bali kutokana na utajiri wake. Pesa kwake zilikuwa kigezo cha penzi. Sagilu alimpa chochote alichotaka. Alimjengea jumba kubwa, akamnunulia gari la kifahari. Lakini haya hayakuwa ya bure tu. Aliweza kumtumia Siyaba ili kuwatosha mahasimu wake katika biashara. Kila alilotaka Sagilu, Siyaba alimruhusu, naye Sagilu akamtimizia mahitaji yake yote. Kwa nini asiyafanye atakayo? Mwishowe Siyaba alibadilika akawa na moyo mgumu kama wa Sagilu. Marafiki walianza kuwa wachache, jamaa wakaanza kumwambaa kutokana na usuhuba wake na Sagilu. Hakujali. Kwa nini ajali na hawamlishi, hawamvishi? Hakujali tena maisha ya wengine. Chochote alichotumwa kufanya na Sagilu alikifanya kama ibada. Wengi pia walimhusudi Sagilu kutokana na uhusiano wake wa karibu na mtemi wa nchi. Alishirikiana na mtemi hasa katika biashara za ughaibuni. Walimiliki viwanda kadhaa nchini, ambapo waliwaajiri Wakule pekee. Hata matopazi walikuwa Wakule. Waliendeleza ubeberu wa kiuchumi nchini huku nakisi ya bajeti ikipanda kila mwaka. Kupanda kwa bei za bidhaa nchini Matuo kukawa ni jambo la kawaida. Sagilu ndiye aliyekuwa mshauri mkuu wa mtemi. Akatumia nafasi hiyo kuwanyanyasa mahasimu wake. Hakujali maslahi ya nchi, hasa katika kutowesha bidhaa na kuziuza kwa faida. Wakati mmoja alizuia meli nzima baharini isitie nanga bandarini na kupakua ngano hadi alipofaulu kuuza kwa bei ya juu ngano yote nchini. Ngano hii alikuwa ameiagiza kimagendo bila kulipia ushuru. Aliagiza mali ya thamani bandarini bila kulipia ushuru, huku akiwalisha maafisa wa forodha. Kila wakati malori yake yaliposhiba yakisafirisha bidhaa ghushi nchini, alitoa mlungula. Kisha yaliachiliwa kusambaza bidhaa zilizohatarisha afya ya umma. Raia wa Matuo hawataweza kusahau kisa kimoja ambacho kilitishia maisha ya watoto wachanga kilichosababishwa na Sagilu. Alikuwa ameagiza maziwa ya watoto kutoka nje ya nchi. Maziwa hayo ya unga yalihatarisha maisha ya watoto wote nchini. Hii ni kwa sababu yalitiwa dawa yenye sumu ili yasiharibike haraka. Waliokunywa maziwa hayo walitapika na kuendesha kiasi cha kutia nchi nzima taharuki. Hospitali na zahanati zikasheheni watoto wagonjwa hadi wakati ambapo ilibainika kwamba chanzo cha yote hayo ni maziwa. Hakuna alilofanyiwa Sagilu hata baada ya maambufu hayo. Aidha, alikuwa ameimarisha mtandao wa mafisadi ambao polisi walishindwa kabisa kuangamiza. Waliojasiri waliitishwa kuachishwa kazi. Wakafufumaa kwa woga.
Mafisadi hao hawakujali kuwa haki ndiyo inayoinua taifa, kwamba johari hii ikiadimika nchini, basi taifa hilo liko hatarini. Matuo ilikuwa ikididimizwa taratibu na walioabudu ukunguni. Laiti wangalichagua jina jema kuliko mali nyingi.
Sagilu alimiliki mashamba, vituo vya petroli na msururu wa maduka ya jumla. Watu walimcha, si kutokana na umaarufu wake katika biashara bali kutokana na uhusiano wake wa karibu na Mtemi. Alibadilisha magari sawa na alivyobadilisha wanawake. Alioa mara tatu. Aliwanyang'anya wanaume wengine wake zao. Hakustahimili kumwona mmoja akiwa na mke maridadi. Alimnyemelea na mwishowe kuuvunja unyumba wake. Alijulikana sana Twalia kwa sababu hii. Hivyo, hakuna mwanaume aliyeoa ambaye alimpenda Sagilu. Pengine Mtemi pekee ndiye aliyemwamini. Kuna waliomwita mnyakuzi huku wengine wakimwita dudumizi kwani alinyemelea viota vya wengine. Hajengi bali hubomoa.
Siku moja Mangwasha alipokuwa na Mrima mkahawani, Sagilu aliingia humo. Alijimwanyamwanya kitini na kuagiza kinywaji. Alimtupia jicho Mangwasha na kutabasamu. Mangwasha hakupendezwa na hilo, hasa pale alipompiga ukope.
Daima, mtu yule hunichukiza sana, alimwambia Mrima. Kwa nini hupendi lile umbo la miraba minne? Mrima alimuuliza kwa kicheko.
La sivyo, siwezi kuchukizwa na jinsi Mungu alivyoumba viumbe wake bali tabia zao. Jizee kama lile mbona laniandama? Si alishawahi kuwa na wake watatu? Alisema Mangwasha.
Na mashuhuri watoshao kijiji kizima, aliongeza Mrima. Mwishowe Mangwasha alikoma kwenda Mpendabure.
Sagilu alikuwa ameanza mazoea ya kwenda huko saa za maakuli. Hilo halikumpendeza Mrima pia. Hivyo, wawili hao walikwepa mkahawa huo na kuingia katika vibanda duni ilimradi wapate cha kutia tumboni. Hazikupita siku nyingi Mrima akakutana uso kwa uso na Sagilu. Mrima alijitia hamnazo, lakini Sagilu alimshika bega akamwambia kwa hamaki, "Kijana, fahamu kwamba nahodha kamwe haogopi mawimbi." Mrima aligeuka na kumwambia, "Eh, mzee wangu, ya nahodha na mawimbi yametokea wapi?" Sagilu alipuuza swali lake na kurudia tena kauli yake, wakati huu akimnyooshea Mrima kidole. Mrima hakupendezwa na kabiliano hilo, naye akamwambia, "Nawe kaa ukijua kwamba ghadhabu ya bahari ni furaha ya papa." Alisonya na kumwondokea.
Tokea hapo, Mrima alimwambaa Sagilu kama upele. Kila alipomwona, alipinda na kushika njia nyingine. Miezi mingi ilipita na usuhuba baina ya Mrima na Mangwasha ukapamba moto. Mwishowe, Mrima alikata shauri kwenda kuwaona wazazi wa Mangwasha huko Likoni ili kupeleka posa. Posa ilikubaliwa na harusi ikaanza kutayarishwa. Habari hizo zilipokewa vyema na marafiki zao. Chifu Mshabaha hakufurahishwa kamwe na posa hiyo. Siku moja alimwita Mangwasha afisini mwake na kumwambia, "Msichana, nilidhani una hekima kumbe huna hata chembe. Unakataa kuolewa na tajiri msifika katika nchi yetu kwenda kuolewa na mfano wa mtu kama yule. Unatia afisi yangu aibu Kiasi hiki?
Bwana Chifu, singependa kukuvunjia heshima, lakini nimeamua kuolewa na mtu ambaye ni chaguo langu. Hata kama si chochote si lolote, nimempenda jinsi alivyo. Sibabaishwi na utajiri bali heshima na mapenzi.
Na
Mangwasha alimjibu. Hajawahi kumjibu mkubwa wake namna hii. Alihisi kuemewa mno na ushawishi huo kutoka kwa mwajiri wake.
Kijana fukara kama yule mwenye kula matongo ya macho atakupa nini? Sagilu anakuhakikishia maisha ya kifahari na starehe za kila aina. Wewe umekazana kufuata kijitu kama kile kisicho mbele wala nyuma. Ninakuonea huruma sana.
Mangwasha alitia tabasamu. Aliamini kwamba ni silaha inayoweza kuangamiza kusudio mbaya.
Bwana Chifu, penzi huzidi mali. Maisha mazuri hayapatikani katika pesa tu. Ninaomba tuyaache haya kwani ni mambo yangu ya kibinafsi. Hayakuhusu kazi yangu. Ikiwa kazi yangu ni mbaya niambie, lakini maisha yangu niachie mimi. Mangwasha alijisikia kusema bila kitu.
Toka mbele yangu, kwenda. Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua wachumba. Ndiyo maana daima mnabaki nyuma kama magoti. Hata sijui kwa nini nilikuajiri. Umenivunjia heshima kumkataa rafiki yangu. Toka! Chifu Mshabaha alimfukuza Mangwasha kutoka afisini mwake. Kwa muda, Mangwasha hakujua kwa nini chifu
Chifu alimkaripia kiasi hicho. Alifululiza hadi kwake nyumbani. Alijifungia chumbani akalia kwa kwikwi. Alidhani chifu yule tayari alikwisha kumpiga kalamu. Hangeweza kumfukuza vile kisha amtake kurudi kazini. Alihisi kwamba maisha ya uchochole sasa yalimkodolea macho. Aende wapi kwingine? Kazi hiyo ilimkidhia lishe na mavazi. Sasa angeshika mti gani? Alianza kujuta kutokana na jinsi alivyokabili mwajiri wake.
Mangwasha alijiona kama mtu asiye na lugha. Alijiuliza kwa nini Chifu Mshabaha alimnyambua jinsi ile. Hata kama Waketwa hawana mamlaka yoyote serikalini, kwa nini azidi kumbughudhi? Kwa nini azidi kupekecha msumari wa moto na kuyatonesha makovu ya zamani? Maswali kama haya yalipita kwa kasi akilini mwake kiasi cha kutompa muda wa kushughulikia. Alijua tayari keshavunja mojawapo ya amri za kazi, kumjibu mkubwa wake vile. Mrima alipompitia jioni hiyo kutaka kumpeleka densi, alimkuta Mangwasha yu hoi bin taabani. Amelia hadi macho yake madogo yamekuwa mekundu kama pilipili hoho.
Una nini my darling? Mbona macho? Mrima, mpenzi, sasa ninajua nishafutwa kazi. Nimeboronga mambo leo. Mshabaha amenitusi eti kwa sababu nimemkataa rafiki yake. Mangwasha alieleza. Rafiki ye nani? Aliuliza Mrima kwa hofu. Lile jizee la siku ile. Lipi? Sagilu. Ndiye hasa. Anatia kitumbua mchanga. Kuna penzi la kulazimishwa?
Ala, anadhani maisha ya leo ni sawa na ule ujadi wa zamani wa mtu kuchaguliwa mchumba. Leo atajua mimi ni nani. Mrima alitamka na kutaka kuondoka. Mangwasha alimsihi asiende kwani angeharibu mambo zaidi.
Jifanye hujui habari hizi. Hilo litanihakikishia kazi yangu. Mangwasha alisihi.
Sawa, ondoa shaka.
Sitafanya lolote la kukuudhi. Okay? Mangwasha alimtazama na kucheka. Sawa,
My guardian angel.
Haukupita muda mrefu harusi
Ikawadia.
Jamaa na marafiki walialikwa harusini. Vijana hao walipendwa sana, si mjini si kijijini. Walikuwa mfano bora wa kuigwa na vijana wenzao. Walitunza penzi lao na hivi karibuni watavuna matunda yaliyosubiri kwa hamu. Hivyo watu waliamua kuwachangia kwa hali na mali. Jamaa wa pande zote mbili waliwasili kutoka Degoni. Siku chache kabla ya harusi, Mangwasha aliomba likizo ya siku chache kutoka kwa mwajiri wake. Aliandika barua rasmi na kumpelekea Chifu Mshabaha kwani hakutaka makabiliano mengine kama ya hapo awali. Baada ya kuisoma barua, alimwagiza Mangwasha kufika afisini mwake. Mangwasha alifahamu kuwa sasa lazima awe mwangalifu, hasa wa maneno. Alisimama mbele yake kwa heshima akisubiri aliloitiwa. Chifu alimtazama kama mzazi aliyekosewa na mwanawe. Kisha alishusha pumzi na kutamka, "Unataka likizo ya nini hasa? Ninaona unataja katika barua."
Mangwasha alihisi swali hilo halikuwa na maana kwani chifu alijua sababu ya likizo hiyo. Samahani chifu, lakini ni ya matayarisho ya harusi yangu.
Matayarisho? Chifu alitamka huku akikokota kalamu juu ya meza. Na baada ya harusi, ungetaka kwenda kwenye fugata yenu? Kisha alitoa kicheko cha bezo na kusema, naelewa, hakuna hela za kuwapeleka visiwani au ng'ambo kusherehekea harusi yenu. Zitoke wapi kwa mtu kama yule asiye na satua? Naona mnahitaji Wasamaria kama sisi kuja kuwatoa shimoni.
Maneno haya yalimkereza Mangwasha kama msumeno mkali. Yalimtia ghadhabu. Machozi yalianza kumtoka. Aliyafuta akamtazama chifu bila kutamka neno. Alijua kwamba kunyamaa ndiyo njia bora ya kuficha ujinga. Naam, kimya ni ua unaozunguka hekima. Akaamua kumwacha mtu huyo aropokwe tu kama mjinga.
Nitakupa likizo ya juma moja. Hata kama hamtaenda popote, mtakaa nyumbani mkipanga kuwa na jeshi la watoto watakaowasaidia mbeleni. Chifu Mshabaha alitamka kwa kicheko na kumtaka aondoke afisini mwake.
Asante, Bwana Chifu, kwa maneno yako ya busara, Mangwasha alimwambia huku akitoka nje taratibu. Huko nyuma alimsikia akipiga kidoko kwa nguvu.
Chifu Mshabaha alialikwa harusini lakini hakufika. Alimtuma msaidizi wake kumwakilisha. Harusi ilifungwa katika kanisa kubwa la Mtakatifu Marko lililoko mjini Taria. Kanisa hilo lilisaka umati mkubwa wa watu waliokuja kushuhudia harusi hiyo. Wakubwa kwa wadogo, wote walimiminika humo. Makundi ya kwaya yaliimba na kupokezana. Mzee Shauri na mkewe Bi Tesi walijawa na furaha si haba. Wazazi wa Mrima pia walifurahia maharusi hao. Baada ya kufunga pingu za maisha, maharusi hao walikaribishwa kwenye ukumbi mkubwa uliokuwa katika maskani ili kupokea zawadi na kukata keki. Shangwe, vigelegele na nderemo vilishamiri.
Hotuba za watu mbalimbali zilitolewa. Wachumba hao wakalishana keki na kunywa mvinyo huku wanamuziki wakitumbuiza waalikwa.
Wakati wa kutoa zawadi uliwadia. Watu wakaanza kupiga foleni, zawadi zao mikononi. Ni wakati huu ambapo Mrima alimwona mwanamke mmoja aliyejipamba akapambika. Alivaa gauni jekundu lililong'aa katika jua lile la mchana.
Machoni alivaa miwani mikubwa
nyeusi na midomo yake alipakaza rangi ikawa kama aliyetoka kufyonza damu. Mikononi alibeba kifurushi kilichofungwa kwa karatasi zenye rangi ya kuvutia. Mrima alimtazama sana, akafahamikiwa kuna mahali alipomwona mwanamke yule. Hakumbuki ni wapi hasa, lakini alimwona mahali. Kaalikwa na nani pale? Mangwasha alimtazama Mrima akamwona amejawa na wasiwasi. Mrima naye akazidi kumkazia yule mwanamke macho.
Kwa kadri alivyomtazama ndivyo alivyozidi kupata fahamu ni wapi hasa alipomwona. Mrima alimwona akipishana na watu huku akiwakaribia ili kutoa zawadi aliyokuwa nayo. Alipofika karibu, Mrima sasa alimtambua. Alikuwa ni yule mwanamke aliyetumwa na Sagilu siku moja kumletea barua afisini mwake. Barua hiyo ilisheheni kashfa, vitisho na matusi. Alipomaliza kuisoma, alianza kumsaka mwanamke huyo, lakini alikuwa ametoweka kama moshi. Hakumwona tena hadi sasa. Alijua kwamba hakuja kwa wema mahali hapo. Kwa hivyo, ilibidi atumie akili ili kuepuka baya alilokuja nalo. Mrima alihisi huenda alitaka kuwamwagia kifurushi kile kisha atokomee. Hivyo, hakutaka kumpa nafasi hiyo. Kwa haraka alimwita msimamizi wake na kumpa maagizo. Wasiwasi sasa ulimvaa, akawa anahangaika.
Mrima alimshika Mangwasha mkono kwa nguvu, macho yake yakiwa kwa kiwiliwili kila kilichowajia kwa haraka. Mangwasha alitaka kujua kuna nini, lakini Mrima hakutaka kumtia woga. Pale aliposimama na mpenzi wake, alijipa moyo. Hakutaka wasiwasi umharibie siku yake muhimu kama hii. Alijiwaza kwa kusema kimoyomoyo, wasiwasi kamwe hausaidii kutatua matatizo yanayokukabili, bali kukuharibia raha tu. Mrima, piga moyo konde, wewe ni mwanaume, kuwa jasiri. Mangwasha alimtazama akamwona kuwa na wahaka mwingi. Kumetokea nini jamani? Aliwaza.